Rais wa Marekani Joe Biden amesema atatuma vikosi vya Marekani kuilinda Taiwan endapo China itavamia. Akizungumza na CBS News, Biden amependekeza kuwa tofauti na mzozo wa Ukraine, hiyo inamaanisha kuwa majeshi ya Marekani yanapigana na China. Sambatenzi na maelezo zaidi.
Ikulu ya White House baadaye ilisema kwamba msimamo wa Marekani kuhusu Taiwan, ambayo Beijing inaita eneo lake, haujabadilika. Mwezi Mei mwaka huu, Rais Biden alisema atajibu uchokozi wa China, lakini akaacha kusema kwamba atapeleka wanajeshi. Washington kwa muda mrefu imedumisha sera ya utata wa kimkakati juu ya kisiwa hicho.
Taipei. Taiwan imesema uhusiano kati ya Urusi na China ni tishio kwa amani ya kimataifa na kwamba jumuiya ya kimataifa inapaswa kupinga kile ilichokiita kupanuka kwa utawala wa kiimla. Katika taarifa yake, wizara ya mambo ya nchi za nje ya Taiwan imesema inalaani vikali Urusi kwa kuisikiliza serikali ya kimabavu ya chama cha kikomunisti cha China kuendelea kutoa taarifa za uongo katika majukwaa ya kimataifa ambazo zinadhalilisha uhuru wao. Jana Alhamis, rais wa Urusi Vladimir Putin alikutana na mwenzake wa China Xi Jinping kwa mazungumzo yao ya kwanza ya ana kwa ana tangu kuanza kwa mzozo nchini Ukraine na kupongeza uhusiano wao wa kimkakati dhidi ya mataifa magharibi. Katika mkutano huo wa mjini Samarkand nchini Uzbekistan, Xi alimwambia Rais Putin kuwa yuko tayari kufanya jitihada ya pamoja na Urusi katika kuchukua wajibu wa kimataifa.